Azam kala tatu.
Umeisikia hiyo?
Azam FC.
Mechi zote umecheza saa 10.
Azam kala chuma tatu.
Chuma tatu.
Ndio, na mnaenda kukutana naye huko.
Inaongeza ugumu kiasi gani kuelekea
Wewe wewe wewe. Ngoja kwanza. Wewe kushangazi Azam anakula chuma tatu. Na alizidiwa au?
Cheza mpira mzuri lakini baadaye amezidiwa.
Chuma tatu zimeingia. Amegongelewa chuma tatu.
Chuma tatu. Na semaji
Watu hawako serious hawa.
Kama nyinyi mlivyopigilia tatu.
Zaka alisema kwamba kama itatokea Baka atashinda basi nao watashangilia.
Ni mimi nishtua. Azam kala chuma tatu.
Eh,
Ah, sijafuatilia sasa, nilikuwa hapa na shughuli yangu
Mbona mdoto ulikuwa busy na simu?
na chat na wapenzi wangu. Ehe, swali lilikuwa nasemaje?
Ilikuwa na tunalenga kwenye mbio za ubingwa. Young Africans mchezo wake amefunga, alafu ukiangalia ndo wapinzani wenu wakubwa kwenye hiyo nafasi ya ubingwa. Kwa sasa focus ni yenu kwa
Kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC lazima tukiri ya kwamba kuna ugumu. Kuna ugumu kwa sababu haihitaji ubora wa Simba pekee kuchukua ubingwa, inahitaji na udhaifu ama makosa ya watu wengine kuweza kuchukua ubingwa. Ili Simba tuweze kuchukua ubingwa tunahitaji timu nne ziwe involved, zihusike kwenye Simba kupata ubingwa. Ya kwanza ni Simba yenyewe, ya pili ni mpinzani ambaye anacheza na Simba, sisi tumfunge. Watatu ni Yanga, wanne ni timu ambayo inacheza na Yanga imfunge Yanga. Sasa kwenye mpira wa miguu hizi ni hesabu ngumu mno kuweza kucontrol timu zote nne hizo ziweze kufanya kitu ambacho kinakusaidia wewe kwenda kupata ubingwa. Kwa hiyo kwenye ubingwa wa ligi kuu ya NBC, as long as tuko nyuma kwa pointi 2 na tukiwa tumebakisha mechi 2, ni ngumu kweli kweli kusema kwamba ama kujinasibu ya kwamba tuna uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa.